Na kwenyewe kuna wanaume waliojaribu. Thank God TAKUKURU wamepita, watakwenda kutujibu huko, aidha wazilipe au wawajibike, hizo fedha zikalipwe. Kama umechukua leo utalipa kesho kutwa, msururu wa mambo ya sheria yakimalizika, lakini lazima walipe. Kwa hiyo kwa upande wa TAKUKURU mimi niwapongeze na ni recognize kazi yenu nzuri iliyofanyika. Ukiangalia ripoti ya mwaka juzi nilipopokea mara ya kwanza, mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu kuna improvement kubwa sana. Ukiisoma ripoti unauona ule mtiririko na hoja zinazokuja kichwani zinajijibu jinsi unavyosoma ripoti. Kwa hiyo TAKUKURU hongereni sana. Lakini kwenye TAKUKURU huko huko, kuna jambo la ambalo nimeliona. Kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya TAKUKURU na CAG. Kwa nadhani taasisi mbili hizo muangalie mfumo mtakaofanya reconciliation. Najua mnafanya. Mmoja akikwama anamwambia mwenziwe nisaidie hiki. Lakini mfanye mfumo mzuri zaidi utakaofanya reconciliation ya chunguzi zenu mnavyoendelea, lakini pia kwa gharama kidogo. Maana najua CAG akikujia TAKUKURU namwambia lipa kwanza alafu tuendelee. So wakati mwingine anakuwa hana fedha, kazi lazima aifanye. Hebu angalieni jinsi mtakavyoweza kufanya.